Ulemavu si ugonjwa, twauelewa vibaya tu. Ulemavu maumbile, wala hautaki kelele. Kule kwetu Giriamani unaambiwa akizaliwa mtoto mlemavu ambao mukote ye mwana, yani unapigwa nyundo pap ama jiwe pap, ule unakufa instantly. Yote inakuwa kwa sababu ni kisirani, yani ni mtu atakupotezea wakati, ni mtu lakini wajue kwamba Hamisa siku moja alitoka pale na akaweza kuachieve. Kwa hivyo mtoto wako, Mwenyezi Mungu hawezi kukuleta duniani bila sababu. Lazima tuitafute sababu ya kwa nini mtoto wako anaishi na ulemavu ameletwa duniani. Lazima kuna sababu, na sababu hiyo ndio lazima tuitafute, na ndio sababu wazazi wangu walioitafuta mpaka leo nabadilisha maisha ya watu. Ni mlemavu lakini nabadilisha maisha ya watu, nasaidia, nawapa watu kile kitu ambacho wanaweza kuhitaji, kwa sababu ulemavu ni maumbile, haija affect akili yangu hata kidogo.